Nimeweza kusogezea ukichomoa muhogo kwenye kitumbua, fanya mambo haya matano mwanamke asikusahau kamwe. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna mambo matano ambayo kama utayafanya baada ya kuchomoa muhogo katika kitumbua cha mwanamke, basi fanya mambo haya matano yanaweza kumfanya mwanamke asikusahau kamwe hata kama mtaachana. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba buruzisha ulimi wako kwenye kisimi kwa ufundi. Epuka kuweka ulimi ndani ya kitumbua hii. Hii mtamfanya mwanamke achanganyikiwe na hatokusahau kamwe. Kwa wale wanaume ambao wanajua mapenzi ni uchafu, kwa hiyo endapo kama utachomoa muhogo katika kitumbua cha mwanamke, basi no, yani shika ulimi wako buruzisha katika kisimi cha mwanamke, hali hiyo mwanamke atapagawa kabisa na pia hatokusahau kamwe. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo nataka kuifanya ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Na pia namba mbili, buruzisha muhogo kwenye kisimi kwa ufundi. Hii husaidia kukwangua hisia zote ambazo zitakuwa zimebaki. Ni kwamba baada ya kuchomoa muhogo na umenyonya au umeburuzisha ulimi wako katika kisimi cha mwanamke, basi jambo la msingi pia ni buruzisha muhogo wako katika kisimi cha mwanamke. Hii itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanamke aweze kupata raha na pia asiweze kukusahau kamwe. Na pia jambo la tatu, mpapase kwa ufundi katika sehemu ambazo unazifahamu anapata nyege ukimshika. Hii itasaidia kuondoa nyege zote ambazo zitakuwa zimejificha. Hali hiyo itamfanya asikusahau kamwe, kwa sababu kila mwanamke ana sehemu ambayo ukimshika anasisimka zaidi. Kwa hiyo kama unazifahamu hizo sehemu kwa mpenzi wako au kwa mke wako, mshike katika hizo sehemu. Hizi ni sehemu ambazo zitamfanya mwanamke aweze kusisimka na pia uweze kuondoa nyege ambazo zitakuwa zimebaki kwa wakati huo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Na pia jambo lingine, mlaze kifudifudi na kisha mlalie mgongoni ukiwa unapitisha mkono ili uchezee kisimi kwa ufundi. Na hakikisha unavyokuwa unafanya ufundi huo kuwa unazungusha kiuno. Amini amini, hatakusahau kamwe kwa sababu ya ile raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unataka kuifanya ili mwanamke asiweze kukusahau. Kwa hiyo tumia hii mbinu ili mwanamke asikusahau, kwa sababu unapokuwa umemlalia juu yake alafu ukapitisha mkono ukawa unachezea kisimi, mwanamke atasisimka zaidi, la ijapokuwa hatakuwa hana nyege kwa sababu umezikamua. Na pia jambo lingine, mkumbatie kwa uba zito, yani lengesha muhogo na kitumbua vigusane. Msifie kwa mwili wake na kitumbua chake. Usisahau pia kumshukuru kukupa kitumbua. Kumbuka wengine tumenyima, umepewa wewe, hivyo mshukuru, nayo ni njia mojawapo ya kumfanya asikusahau. 90% ya wanaume wakishamwaga huwa wanasahau kabisa kufanya haya mambo. Nikukumbushe, haya mambo ni ya kawaida, ila kama utamfanyia mwanamke utakuwa na nafasi kubwa ya kukumbuka kwa mara kwa mara hata kama mkiwa mmeachana. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kufanya. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 na pia unaweza kupata video mbalimbali za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0713728736, utapata mafunzo yote.